Jambo mtazamaji, ni matumaini yangu mzima wa afya njema. Karibu katika wasaa wa habari usiku huu kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia yale ambayo tumekuandalia: mkusanyiko wa habari za kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utaungana naye Esther Mtebi. Mtazamaji, karibu. Mgombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameahidi kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji katika mkoa wa Mwanza, ikiwemo kukamilisha miradi yote ya maji pamoja na upanuzi wa vyanzo vya maji vilivyopo mkoani humo ili kuimarisha zaidi upatikanaji wa maji na kuhakikisha kila mkazi wa mkoa huo anafikiwa kwa ukaribu na huduma hiyo muhimu. Ahadi nyingine zilizotolewa na mgombea huyo ni pamoja na kujenga uzio katika Ziwa Victoria kwa ajili ya kuwalinda wakina mama wanaofanya shughuli zao katika ziwa hilo dhidi ya mamba pamoja na kuendelea kuboresha huduma nyingine muhimu za kijamii ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara.
Mgombea huyo ambaye ameonyesha haiba na mvuto mkubwa kwa Watanzania kutokana na maelfu ya wananchi kujitokeza kwa wingi katika mikutano aliyoifanya katika mikoa mbalimbali, leo akiwa jijini Mwanza akizungumza na wananchi wa wilaya za Nyamagana, Misungwi pamoja na Sengerema, alianza kwa kueleza mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi wake wa miaka 5 ambayo anajivunia nayo kuwa ni pamoja na kukamilika kwa daraja la Kigongo Busisi ambalo alilipokea likiwa na asilimia 25 tu.
Daraja la Misungwi tayari tunatiki, reli SGR mnaiona inaendelea, iko asilimia 65 nadhani inaendelea. Lakini vile vile wakati ule marehemu aliacha, ndo kwanza tunazungumza kuhusu ukarabati au ujenzi wa lile meli kubwa pale MV Mwanza. MV Mwanza sasa tayari inafanya majaribio kwenye ziwa.
Aidha, mgombea huyo akizungumzia suala la kuboresha sekta muhimu za kijamii amesema lengo ni kuhakikisha sekta hizo zinachangia maendeleo ya kiuchumi, lakini pia ziweze kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania hususan katika sekta za kilimo, uvuvi na mifugo.
Miongoni mwa ahadi zetu kwenye ilani ni kujenga soko kuu la kisasa la Misungwi, kujenga stendi mabasi madogo na pale Nyashishi, na kujenga stendi mabasi makubwa ili tuzidi kuchochea shughuli za uchumi na biashara wilayani humu.
Pia mgombea huyo akatumia nafasi hiyo kuwasihi Watanzania kuendelea kudumisha amani ya nchi, lakini pia kuendelea kuiheshimisha nchi na jina la nchi kimataifa na kuacha kutumika kuchafua taswira ya nchi.
Tutaheshimisha nchi yetu tukiweka amani, tukifanya chaguzi bila matatizo, bila mavurugu, bila zogo. Lakini tutaheshimisha nchi yetu kama tunafuata sheria zetu wenyewe, tunafuata haki, kila mtu anapata haki yake na mambo kama hayo ndani ya nchi. Lakini nje ya nchi ni kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia ambao mpaka hatua tuliofikia, jina letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni zuri sana, linaheshimika sana nje ya Tanzania.
Taasisi maarufu duniani ya Moody's imeiranki nchi yetu ya Tanzania katika kategori ya B1. Ina maana ni nchi yenye uchumi ulioimarika chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji wa Channel 10, miongoni mwa alama kubwa ya maendeleo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameiacha ndani ya miaka 4 ya uongozi wake katika jiji hili la Mwanza ni ukamilishaji wa mradi mkubwa wa daraja la Kigongo Busisi kama wenyewe wanavyoeleza.
Si kwanza hili daraja la hapa nani hii hapa Busisi limekamilika vizuri, watu wanafurahi. Kila unayemuuliza anasema mama amefanya mambo mazuri.
Kwa sasa kutokana na uwepo wa daraja tunatumia dakika 5 tu kuvuka kwenda sehemu ya pili. Kwa hiyo swala hilo linasaidia kusevu muda, lakini pia kusukuma au kuchochea shughuli za uchumi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Hii kalamu kazi yake ni kwenda kuweka alama ya vema au tiki hapa mbele ya jina la Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Nikiripoti kutoka katika jiji hili la Mwanza, mimi ni Kisa Mwepiana wa Channel 10.
Mgombea urais kupitia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha UDP Saumu Hussein Rashid amesema chama chake kimejipanga kuleta mabadiliko halisi kupitia sera za uchumi jumuishi na uwezeshaji wa vijana na wanawake na kuwataka wananchi kumchagua kuwa rais ili aweze kutekeleza ahadi zake kwa vitendo. Taarifa ya Masanja Mabula inafafanua zaidi.
Akizungumza kwenye uwanja wa Madungu, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha UDP Saumu Hussein Rashid asisitiza dhamira ya chama hicho kujenga jamii yenye haki na fursa sawa, huku akigusia umuhimu wa kuimarisha huduma za afya, elimu bora na ajira kwa vijana wa Pemba.
Katika ilani yetu tumeangazia vipaumbele vitano amba vipaumbele hivyo ni kilimo, viwanda, afya, elimu na maji. Pamoja na vipaumbele hivyo, tuna mambo ambayo tumeangazia kwa undani kwenye ilani, vyote vikiwa na lengo la kuinua na kufanya hali nzuri za maisha ya Watanzania wote.
Kwa upande wake, Juma Hamis Faki, mgombea mwenza wa chama hicho, anatoa wito kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba kuipa kura timu yao na kuahidi kuwa iwapo atakuwa ridhaa ya kuongoza watahakikisha kila mwananchi anufaika na rasilimali za nchi bila ya upendeleo.
Nchi yetu imegharibiwa na uchaguzi. Tarehe 29 mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wa mkoa wa Kusini Pemba, wa Zanzibar kwa ujumla na wa Tanzania, na waombeni sana, twendeni tukapige kura, tuwachague wagombea ambao ni sahihi katika majimbo yetu, watuletee maendeleo.
Katibu mwenezi wa UDP Erasto Sanga yeye anawataka wananchi kuwa na imani na chama hicho, kwani ni chama cha ukweli na vitendo, na kuahidi kuzigeuza changamoto kwa fursa kwa maendeleo ya Watanzania.
Kama ulisomea umeme upewe umeme, kama ulisomea madini nenda na madini. Na wale walio kazini kwenye madini, hatupeleki UDP miaka 60 ya kustaafu, ni miaka 40 anastaafu kusudi wajukuu wake na wao wafanye kazi.
Iko karibu sana, nayo ni tarehe 29, na hakikisha tunaondosha maumivu machofu kwenda kumchagua mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Saumu Hussein Rashid.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha NLD Doyo Hassan amewahakikishia wananchi wa jimbo la Kivule lililopo Ilala jijini Dar es Salaam kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya vipaumbele vyake ni kujenga barabara ya Kivule mpaka Banana kwa kiwango cha zege, ikiwemo kujenga barabara zote za mitaa kwa kiwango hicho ili ziweze kutumika kwa kipindi kirefu bila kuharibika. Ahmed Nandonde ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika kampeni za kunadi sera za chama chake, Doyo amesema kutokana na barabara ya Kivule Banana kuwa kiunganishi kikubwa kwa wananchi wa jimbo la Kivule na ikizingatiwa kuwa maeneo mengi yanayopitiwa na barabara hiyo yana ardhi chepechepe, basi kazi yake ya kwanza endapo ataingia Ikulu ni kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha zege ili kudhibiti uharibifu unaofanywa na mapitio ya maji ya mito na vijito.
Ahadi nyingine ambayo nawapa ndugu zangu wa Kivule ni kuhakikisha barabara zote za mitaa tunakwenda kuzitengeneza katika kiwango cha zege ili ziweze kupitika kwa wakati wote. Na kuombeni ndugu zangu wa Kivule, nendeni mkanipigie kura niwe rais wa nchi hii, tuweze kutengeneza miundombinu ya barabara iliyozunguka katika eneo hili.
Naye mgombea wa ubunge jimbo la Kivule kupitia NLD Sabra Masanza akaeleza mikakati yake endapo ataingia bungeni na kutilia mkazo swala la mikopo ya 10% pamoja na kuboresha huduma za afya kwa mama, mtoto na wazee bila malipo.
Naomba mnichague tarehe 29 ili twende tukawanyanyue vijana, kina mama na wazee. Tutaenda kufanya huduma za afya kwa mama na mtoto na wazee bure kabisa.
Sera umezisikia kutoka kwa mgombea?
Sera za mgombea nimezisikia na nimependa pia sera zake.
Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu kuona mabadiliko. Nataka nione mabadiliko, kipaumbele kwa sisi wafanyabiashara pia wadogo wadogo.
Sera tumezisikia ni nzuri, Unaomba nini kirekebishwe watakapoingia madarakani viongozi unawapenda?
Tunatarajia wafanye marekebisho makubwa, kwa mfano barabara zilivyo kutoka hapa mpaka Banana, barabara haziko sawa kabisa.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Dar es Salaam.
Baraza la Maaskofu wa Kitaifa wa Kongo SECO limelaani hukumu ya kifo iliyotolewa kwa rais wa zamani Joseph Kabila na Mahakama Kuu ya Kijeshi ya nchi hiyo, wakieleza imani hiyo kuwa haipatani na maadili ya Injili. Maaskofu wanadai kwamba mantiki ya kuadhibu ya hukumu ya kifo inashindwa kukuza amani na mshikamano wa kitaifa. Badala yake wanasisitiza mazungumzo jumuishi ili kushughulikia mizozo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema mazungumzo jumuishi yanasalia kuwa njia bora ya kushughulikia vyanzo vya migogoro hii na kurejesha umoja na amani. Pia walitoa wito wa juhudi za pamoja za kukataa hukumu ya kifo na kuweka kipaumbele katika ujenzi wa amani ili kuhakikisha uadilifu wa eneo na ustawi wa watu wa Kongo. Taarifa hiyo iliyotolewa na Katibu Mkuu wa SECO Monsinyo Donatien Nshole Jumatatu ilitiwa saini na Askofu Mkuu Fulgensi Mteba, rais wa SECO. Kabila alihukumiwa kifo bila kuwepo mahakamani kwa uhalifu wa kivita na uhaini Septemba 30 mwaka huu 2025. Mashtaka hayo yanahusu shutuma kwamba Kabila amekuwa akiunga mkono kundi la M23, kundi la waasi ambalo limesababisha uharibifu katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania kupitia bandari ya Tanga kwa kushirikiana na shirika la reli Tanzania wamefanikisha ukarabati wa reli itakayosaidia kutoa mizigo bandarini kwa kutumia treni na kuisafirisha mikoani pamoja na nje ya nchi. Taarifa hii inaangaziwa na Raya Kipingu.
Ni uzinduzi wa usafirishaji mizigo kutoka bandarini kwa njia ya reli. Meneja wa bandari ya Tanga Salehe Mbega anaeleza ongezeko la shehena zinazoshushwa bandarini hapo baada ya maboresho yaliyofanywa na serikali ambayo yameongeza uwezo wa bandari kuhudumia meli katika kushusha mizigo kwa haraka pamoja na kuongeza wafanyabiashara wanaotumia bandari hiyo.
Reli hii imekuwa ni muda mrefu haifanyi kazi, takriban zaidi ya miaka 20, lakini leo hii tumeenda kuandika historia kuweza kuifufua na kuanza kufanya operation. Kuna trip kama mbili zimeshafanyika ambapo kulikuwa na coil hizi manufacturing product kwa ajili ya kwenda nchi ya Burundi. Upande wa bandari yetu ya Tanga sasa hivi tuna eneo la Mwambani ambapo ndio tutatumia kama eneo mbadala katika kuhifadhia shehena, na of course limeshaanza kutumika kwa baadhi ya mizigo kama magari, lakini mipango ipo ni kulipanua zaidi na kuliboresha pale ambapo uhitaji utapokuwa unaongezeka.
Kutokana na maboresho hayo, mpaka sasa tayari tani 1500 zimesafirishwa kutoka bandarini kwenda mikoa ya kanda ya kaskazini pamoja na kanda ya ziwa.
Kutokana na uboreshaji wa miundombinu ya reli, kwa sababu sisi kwanza bei zetu ni nafuu. Mizigo ambayo mpaka sasa nimeweza kupokea ni coil, steel coil ambazo zinasafirishwa kwenda kutengenezea mabati katika nchi za Rwanda na Burundi. Lakini vile vile kuna wateja ambao wanasafirisha machinery zao kwa ajili ya kwenye madini huko, uchenjuaji wa madini tumeweza kusafirisha. Kwa hiyo kuna wateja wengi tu ambao, na vile vile natarajia kuna mteja ambaye nimeongea naye ana tani kama 12,000 za alizeti anatarajia kutumia bandari ya Tanga kwenda mikoa ya Dodoma. Kwa hiyo natarajia kupata wateja wengi zaidi.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Imeshauriwa kutoa elimu ya utunzaji wa fedha kwa wananchi ili waepukane na utunzaji usio rasmi, hali ambayo inaweza kuhatarisha usalama wa maisha yao. Epimachus Apelnali anafafanua zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa wakati wa kupokea hundi ya shilingi milioni 30 kutoka benki ya NMB kwa ajili ya maandalizi ya kilele cha mbio za Mwenge na wiki ya vijana, ambapo amesema jamii haina uelewa wa kuweka fedha benki, badala yake wanaishi nazo ndani, huku meneja wa NMB kanda ya nyanda za juu Ogofya Faramagoha akaeleza dhamira ya kutoa fedha hizo.
Bado watu wanaweka fedha ndani, bado watu wanaweka fedha kwenye magodoro, bado fedha zinawekwa kwenye mandoo madukani. Sasa hii sio serikali Imefanya kazi yake kwa kutengeneza miundombinu. Lakini na nyinyi mtusaidie kuepukana na hizo imani potofu, waamini wakiweka fedha yao iko salama, wala hamna mtu anaweza akaicheza nayo, na inaweza ikakua pia ikawa ni biashara nzuri. Kwa hiyo mtusaidie kutoa elimu hiyo.
Initiative zote za serikali hata katika hili la Mwenge tumekuwa tunachangia. Kwa muda wa miaka 5 iliyopita udhamini wetu umekuwa na thamani ya shilingi milioni 439 kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Na leo hii tunatoa udhamini wetu kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya wa kiasi cha shilingi milioni 30 kusaidia uratibu wa kuhitimisha mbio za Mwenge kitaifa.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbeya Vijijini Elika Yegera amewataka wananchi kujitokeza katika mapokezi ya mbio za Mwenge Oktoba 9 mwaka huu katika halmashauri hiyo, ambapo utazindua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 ikiwemo planti ya oksijeni.
Sasa sisi kwa kutumia mapato yetu ya ndani na kutumia mifumo ya GoTHOMIS, tulivyopata mapato ya kutosha, tuliona ni heri tukafungua plant ya oxygen. Kwa hiyo ni mradi ambao unaonyesha jinsi tunavyopokea pesa ya serikali na kuitendea haki na kufungua kitu ambacho kwenye afya kinatusaidia.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mafuriko katika jimbo la Nile nchini Sudan yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 30 na maelfu wengine kukwama. Mamlaka zimesema mafuriko ya mito ya Blue na White Nile yameharibu mamia ya nyumba na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu nchini humo. Aidha, zimetoa wito kwa wananchi wanaoishi katika maeneo hatarishi kuchukua tahadhari zote muhimu. Ukosefu wa vifaa na rasilimali umekatisha mipango ya kupunguza uharibifu huo, huku mvua kubwa ikiendelea kuzuia harakati na uokoaji katika baadhi ya maeneo ya bondeni. Majimbo mengine yaliyokumbwa na mafuriko ni pamoja na Blue Nile, Al Jazeera na Khartoum. Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji ya Sudan hapo awali iliyataja jana majimbo 6 yaliyokuwa katika hatari kubwa ya mafuriko ya Nile mwaka huu, ikiwa ni pamoja na jimbo la Gezira na Khartoum. Misri kwa upande wake, ambapo pia imeshuhudia mafuriko katika delta ya Nile, imeinyoshea kidole Ethiopia. Cairo inasema bwawa lake jipya lililofunguliwa kwenye mto Blue Nile karibu na mpaka wa Sudan linawajibika kwa kupanda kwa viwango vya maji. Hata hivyo, Addis Ababa imekanusha kutoa maji ya ziada na kusema bwawa hilo limesaidia kupunguza mafuriko katika eneo hilo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro kimewaomba wananchi kukichagua ifikapo Oktoba 29 mwaka huu ili kukipa ridhaa ya kutekeleza ilani yake katika kuwaletea maendeleo kama kilivyotekeleza kwenye awamu iliyopita. Mwandishi wetu Tadei Masawe anatutaarifu.
Katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Messi Molel ametoa rai hiyo kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika katika kijiji cha Mikocheni kata Arusha Chini wilayani Moshi na kusema kuwa chama hicho kimetekeleza vyema ilani yake na endapo kitapata ridhaa ya kuongoza kitaendelea kuboresha zaidi miradi hiyo.
Mama Samia ametusaidia akaleta pembejeo, tena sio pembejeo tu kwamba zinapatikana za ruzuku. Kwani hapa wakulima hawapati mbolea ya ruzuku? Mnapata? Kama mnapata mbolea ya ruzuku, mnataka muende kwa nani tena tarehe 29? Mama anasema wafugaji hawatabugudhiwa kwenye maeneo yao. Ndio maana tunasema CCM ipewe kura. Hakuna mtu mwingine atakayekuja anaweza kufanya kazi ambayo CCM inaifanya kwa wananchi wake kwenye eneo hili.
Na CCM tunaipenda kwa sababu moja au mbili. Kwanza, jambo la kwanza ni amani. Kwa hiyo CCM ni wazuri kwenye amani, pia ni wazuri kwenye utekelezaji wa kazi.
Kwa sasa mifugo yetu haifi, tangia josho ije mifugo yetu haifi, na hata juzi tumepata chanjo, tumechanjua mifugo Kwa hiyo sisi tuna furaha sana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na Oktoba tarehe 29 tunaenda kutiki.
Mgombea udiwani wa kata hiyo Leonard Waziri akaahidi wananchi kuwa endapo atapata ridhaa ya kuwaongoza atakamilisha mipango ya uboreshaji wa skimu ya umwagiliaji, huku mgombea ubunge wa jimbo la Moshi Vijijini kwa tiketi ya CCM Morris Makoi akiwaahidi uanzishaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Na wale wakulima kama mie, jambo la pili ni nini? Skimu ya umwagiliaji. Ni mimi ndio nilisimama na nyie tukasema tuanzishe skimu ya umwagiliaji. Niwape taarifa. Taarifa ya kwanza tulisajili skimu. Taarifa ya pili tulileta wataalamu wa udongo kutoka India na wameshachukua udongo na viongozi wa skimu mnafahamu. Taarifa ya tatu imekuja ndege kwa ajili ya kupiga picha.
Kama hiyo haitoshi, tumekubaliana kuhusiana na matumizi ya mpango bora wa ardhi ili kuzuia wakulima na wafugaji kugombana. Kuna fedha ambazo zililetwa hapa milioni 11, tutaziongeza ili tupime eneo kubwa zaidi ili maeneo ya mifugo yabainishwe na maeneo ya kilimo yabainishwe.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Jaji mmoja nchini Albania ameuawa kwa kupigwa risasi baada ya mtu mmoja kufyatua risasi wakati wa kesi katika mahakama ya rufaa katika mji mkuu wa Tirana. Maafisa walisema Jaji Astrit Kalaja alifariki akiwa njiani kupelekwa hospitalini, huku wengine wawili waliohusika katikati ya mzozo wa mali baba na mwana walipigwa risasi lakini walipata majeraha ambayo hayakuwa hatari kwa maisha. Waziri Mkuu wa Albania Edi Rama ametoa rambirambi zake kwa familia ya Jaji Kalaja. Pia ametaka ulinzi mkali ndani ya mahakama za nchi hiyo na adhabu kali kwa watu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya eneo hilo, mshukiwa huyo ana umri wa miaka 30 na alifyatua risasi kwa sababu alitarajia kushindwa katika kesi hiyo, akielezwa mjomba wa mtuhumiwa ni mlinzi wa mahakama. Mwendesha mashtaka mkuu wa Albania Olsiani Sela alisema kufuatia tukio hilo kwamba usalama wa majaji unahitaji kuimarishwa katika kila jambo. Jumla ya madaktari bingwa 46 mpango maalum wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi wamepelekwa mkoani Manyara kwa ajili ya kuanza kambi ya siku 6 ya utoaji huduma za kibingwa kwa wananchi kwenye wilaya 5 za mkoa huo. Elia Kiimani anaripoti taarifa hii.
Hii ni awamu ya 4 kwa mabingwa hawa wa magonjwa mbalimbali kuweka kambi mkoani hapa, ambapo zaidi ya wagonjwa 4,000 walipatiwa matibabu, huku upasuaji mdogo na mkubwa ukifanywa kwa mafanikio kwa wananchi zaidi ya 300. Hivyo akizindua kambi hiyo, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amewataka wananchi kujitokeza kupata huduma kupitia madaktari hawa na kupunguza gharama za wao kufuata huduma za kibingwa mbali mrefu.
Madaktari bingwa nyinyi na mabobezi nyinyi mnaokuja mnatusaidia pia kuwatrain hawa ambao wako ndani ya mkoa. Wanajifunza vitu tofauti kila siku, kwa hiyo wanaongeza na wenyewe pia ujuzi na ubobezi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mnapoondoka, naomba mfahamu kwamba sisi huku kama mkoa tunaendelea na hii kazi, na mtakubaliana na mimi kwamba mliokuja awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, leo mtakutana na vitu tofauti: upungufu wa idadi ya wagonjwa, lakini upungufu wa magonjwa mengi, kwa sababu kazi inaendelea. Kwa hiyo inawezekana as we go tukajikuta sasa tukija sisi tunasubiri wao waje, badala ya tukifika tunawakuta wao wanatusubiri sisi. Kwa sababu gani? Kazi kubwa inakuwa imefanyika. Mimi naomba niwashukuru sana.
Naye mratibu wa kambi ya madaktari hao kwa mkoa wa Manyara kutoka Wizara ya Afya, Fidea Mabimbo, amesema kambi hii imeanzishwa maalum kuwapunguzia wananchi gharama kutokana na kuzifuata huduma za kibingwa umbali mrefu kutoka kwenye maeneo yao.
Zoezi hili kama tunavyoliita la Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba tunawezesha kuwafikia kule ambako hawawezi kufikiwa na huduma ya kibobezi kwa gharama Nafuu sana, ambapo wakija huku kwenye hospitali za juu watatumia gharama juu kubwa sana, lakini pia watabebana na ndugu zao na gharama zitakuwa kubwa. Kwa hiyo kushuka huku tunashuka kuwafikia watoa huduma.
Changamoto tumekuwa tukiibua magonjwa sugu ambayo wananchi wamekuwa wakishindwa kufika kwenye hospitali zile kubwa. Kwa hiyo sisi kufika kwetu kumekuwa ni kuibua yale magonjwa sugu ikiwepo uvimbe sugu. Tumekuwa tukitoa uvimbe mikubwa sana na kuwasaidia wananchi ambao wamekata tamaa, ambao wangeweza kufika kwenye hospitali kubwa kwa gharama kubwa zaidi.
Bingwa Mama Samia itatoa huduma kwa siku 6 katika wilaya zote 5 za mkoa wa Manyara. Kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Naam, shukrani Elia Kimani kwa taarifa hiyo. Kufuatia kukithiri kuibuka kwa wanyama fisi wilayani Busega mkoani Simiyu, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeanza kuchukua hatua ya kuwadhibiti kwa kukutana na wananchi wa vijiji vya Iyagabuyaga na Shigala vilivyomo wilayani humo, ambapo viongozi kutoka katika wizara hiyo imewataka wananchi kufuata sheria, kanuni na taratibu za uhifadhi wa wanyamapori ili kuepuka migogoro na serikali na kuendeleza shughuli za uhifadhi kuwa endelevu hapa nchini. Taarifa hii inaangaziwa na Aidan Mhando.
Akizungumza na wananchi wa vijiji hivyo kwa lengo la kutoa elimu ya uhifadhi na namna ya kukabiliana na changamoto za wanyamapori wakali na waharibifu ikiwemo fisi ambao wamekuwa wakifika katika maeneo ya wananchi mara kwa mara katika wilaya ya Busega, afisa wa wanyamapori mkuu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii Nasoro Wawa anawaomba wananchi hao kuzingatia sheria za uhifadhi, jambo ambalo litasaidia kuondokana na changamoto ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo yao.
Pamoja na utamaduni wenu, ukitaka kufuga mnyama nenda maliasili. Una mkia wa nyumbu, nenda maliasili. Una kobe la kaka kuona, nenda maliasili, utatueleza ulilipataje. Alafu kama kuna haki tunakumilikisha, unalipia. Kwa hiyo unaendelea na shughuli zako. Kama ni mganga wa kienyeji, unaendelea na shughuli zako za kutoa nini? Huduma kwa wananchi. Sawa jamani? Kinyume na hapo, ukikamatwa utafungwa miaka mingi.
Kwa upande wake, afisa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Lusato Masinde, anabainisha tabia za wanyamapori fisi, huku akiwataka wananchi kuwalinda watoto wao dhidi ya wanyama hao wakali.
Mazingira ya pili wanayoishi, wanaishi kwenye maeneo yenye mapango. Mazingira ya tatu wanayoishi, wanaishi kwenye eneo ya mbuga za wazi ambayo yana malisho ya kutosha. Ndugu zangu, niwaombe, tunao watoto ambao wenyewe tukiwaacha kama tunavyowaachia itakuwa ni tatizo.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi, mwenyekiti wa kijiji cha Iyagabuyaga Bahati Masaga anaiomba serikali kushirikiana na wananchi ili kupunguza adha ya wanyama wakali na waharibifu.
Ushauri wangu katika serikali, mimi naomba tu serikali iendelee kutuunga mkono katika usakaji hili, kwa sababu tunataka kulifanya hili zoezi liwe endelevu angalau hata kwa muda wa miaka 3 au 4 zaidi, ili kusudi kuwapunguza hawa wanyama waharibifu.
Hivi karibuni fisi 17 waliuawa na askari wa wanyamapori katika wilaya ya Busega, huku kati yao wakikutwa na hereni kwenye masikio na shanga kwenye shingo. Kutoka Busega mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.
Serikali kupitia Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula NFRA kanda ya Songea mkoani Ruvuma imeanza kutoa malipo ya wakulima wa mahindi katika vituo mbalimbali vya masoko vilivyotengwa kwa ajili ya kununulia zao hilo kwa lengo la kuwasaidia kujiandaa na msimu mpya wa kilimo 2025-2026 ili aweze kununua pembejeo kwa wakati na baadaye wazalishe kwa tija. Jitanyoni anatufahamisha zaidi.
Julai 15 mwaka huu, serikali ilianza kununua mahindi kwa mkulima kwa bei ya shilingi 700 kwa kilo, huku mtaani ikinunuliwa kwa shilingi 490 hadi 530.
Ambapo wakulima walitakiwa kuzingatia ubora wa zao hilo kama anavyoeleza afisa ugavi kutoka NFRA Tabita Mpangara na msimamizi wa kituo cha kununulia mahindi cha Kizuka katika halmashauri ya wilaya Songea Lugano Moses.
Kadri anavyoleta ndivyo anavyolipwa. Kwa hiyo tumelipa kwa awamu na tunaendelea kulipa kwa awamu na tunaendelea kuwapa moyo wakulima waendelee kuleta mahindi kituoni. Bado tunapokea na tunaendelea kuwahudumia.
Hamna foreign, akija leo atapimiwa leo na kuondoka kesho. Wito tu ni kuleta mahindi ambayo yana ubora mzuri ili kutopoteza muda mwingi kwenye kuyachakata.
Kwa upande wa wakulima wa mahindi wameishukuru serikali kwa kuwasogezea soko karibu ili waweze kuuza mazao kwa wakati, huku wakiridhishwa na utaratibu wa malipo.
Lakini uuzaji nao mkuwa mzuri tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tupata tabu kwenye kuchambua, lakini sababu uchambuaji huko vizuri kabisa kwa kuwa tumeanza kuandaa shambani mazao yetu, kwa hiyo hamna wasiwasi juu ya uuzaji. Kwa hata malipo tumeanza kulipa mara mbili na bado tunaendelea kutafuta mzigo na tulete mwingine hapa.
Na Kizuka tunategemea sana kilimo cha mahindi ambacho tunaandaa mwezi wa 10 na kuendelea 11 12. Ili tufanikishe sasa tununue mbegu ambazo ziko bora. Tunaomba serikali iwahi kutulipa hiyo fedha ilizobaki.
Zaidi ya vituo 10 vilitengwa na serikali kupitia wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula kwa ajili ya kununua mahindi ya mkulima. Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Na mtazamaji, natamatisha habari sehemu ya kwanza na tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara. Hii ni Channel 10 Plus nami ni Philipina Ndwata.